Halafu tutakwenda mapumzikoni.
William Ruto akikamilisha mwaka mmoja tangu kuchaguliwa kwake katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, wakazi wanadai kuwa hawana cha kufurahikia, kwani wanasema gharama ya maisha bado iko juu.
Tangu Mheshimiwa William Ruto achukua hatamu ya uongozi na mwenzake Rigathi Gachagua, hakuna kitu Mkenya anaweza kujivunia, na sijui mwenye anajivunia, maybe ni yule mwenye ako karibu na yeye, watu kama kina Murkomen, kina Moses Kuria au mawaziri wake, maybe ndio wanaweza kuwa wana enjoy. Ukijaribu kuangalia Kenya hii, watoto wengi sana wako nje wameshindwa kwenda shule because of school fees. Gharama ya maisha iko juu. Alisema within 90 days kila kitu kitarudi normal, chini, mafuta, vyakula, kila kitu kitarudi chini. Alikuja na story nyingine tofauti kwamba nipe mwaka moja, mwaka moja umeisha. Juzi tu si kitambo mlisikia kina Musalia Mudavadi wakisema tupe miaka 3.
Kusema kweli, sisi wa Kenya tangu Ruto aingie mamlakani mpaka saa hii, hakika sisi wananchi tunaona mambo sivyo vile tulikuwa tumezoea. Hali imezidi kuwa ngumu mpaka sasa watu wamekuwa hawajui watafanya nini. Kila kuchao tunaona uongozi wa Bwana Ruto unavyokwenda unamzidisha mwananchi katika hali ngumu maisha yake. Maana katika uongozi uliokuwa nyuma kabla yake ulikuwa na nafuu, mtu anaweza katoka akarudi na mfuko wa unga ndani ya nyumba. Lakini tangu achukue uongozi huu mwaka huu mmoja tu, kila mmoja anatoa jasho, lakini hajui kitu atakipata wapi.
Kwa sasa wakazi hao kutoka eneo bunge la Malindi hapa kaunti ya Kilifi wanadai kuwa au wanamshauri Rais William Ruto kubadilisha mikakati ili kuboresha maisha ya mkazi wa kawaida.
Tuliongozwa na Mheshimiwa Moi kwa miaka 24. Lakini Moi wakati mwingine kuna miswada inapelekwa bungeni, maybe alikuwa anaitaka ipite, lakini akisikia mwananchi akipiga kelele tu ashaiondoa. Lakini huyu bwana tuko nayo, yeye hataki kujua. Yeye hataki kujua. Ni mimi nimesema na niende hivyo na niende na niwe hivyo. Taifa lipelekwe hivyo. Uongozi bwana, sikiza wananchi wako wanataka nini.
Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Nimrod Taabu walisafiri angani, ardhini kwenda kila pembe ya taifa hili kufanikisha kampeni na kutoa ahadi mbalimbali kwa Wakenya ili wakaweze kutua mikoba ya uongozi. Mwaka mmoja baada ya serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza kutua mikoba ya uongozi kutoka kwa rais mtangulizi, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tunaweka utendakazi wake katika mizani. Je, wameweza kufanya nini, kuwafikia lipi, kuwaridhisha Wakenya? Tunazungumza nao.
Mimi kama mfugaji kwa upande ya kaunti ya Samburu nimefurahi sana kwa hii serikali, kwa sababu tangu Ruto ashike hii serikali, mlio ya risasi kwa bonde la Ufa ilipotea na amani imerudi. Mwanzo ukiwa mahali kama Baragoi, ulikuwa kila baada ya miezi 2 3 au wiki unasikia mlio, kuna watu wamekufa, wafugaji wamepigana nini.
Kama kijana, serikali ya Kenya Kwanza imekuridhisha?
Imeniridhisha. Kwanza kabisa, kwa jina mimi naitwa Charles, mkazi wa Samburu na mimi ni mwanabiashara. La kwanza ni kumshukuru Rais William Ruto na chama chake, wafanyikazi wake, mawaziri. Kwanza kabisa Waziri Kindiki ndo naona amepewa kazi nyingi sana ya kutupa sisi kama wakazi wa Samburu. Maanake sisi tumepata usalama Baragoi, mwenzangu ashasema Baragoi, kuna Poro, yeah, we are having security solved.
Tunasema na mwanabodaboda pia aweze kuongeza kauli yake.
Si bwana bodaboda ni kufinywa, tumefinywa kabisa.
Kivipi?
Kwa upande wa mafuta alikuta ikiwa 162. Sasa saa hizi ni 197. Hiyo ni kama lita moja ni shilingi 200. Sasa imekuwa wananchi sasa wenye tulikuwa nahudumia wao, sasa wanafunga virago mapema, wanaenda manyumbani mapema kwa miguu. Tena sasa tukaona badala aweze kulower price ya pikipiki, anatuletea pikipiki ya kuchaji. Sasa hii pikipiki ya kutumia stima Hapa mara stima inapotea karibu hata siku 3 kwa wiki.
Rais wetu Samoei Ruto ametusaidia kiasi, ametuletea hii mambo na Hustler Fund. Na Hustler Fund utangoja ati kesho ama kesho kutwa, but ukiingia kwa simu yako una apply hiyo loan na unapewa hapo hapo, unaongeza biashara yako. Kwa hivyo kama mimi Mama Mboka ametusaidia upande wa hapo.
Asante sana Nimrod Taabu. Siku zote wanasema kwamba ngoma ikichezwa sana upasuka kiwambo. Ni kwamba ni wazi kila mwamba ngoma anavuta ngozi upande wake. Hapa pana wale ambao wanaridhishwa na utendakazi na hatua zilizoafikiwa katika masuala mazima ya kuweza kudhibiti utovu wa usalama ambao umekuwa kila mara ukikumba gatuzi hili la Samburu kutokana na wizi wa mifugo. Siku zote wanasema mgema akisifiwa sana tembo tiwa maji, japo inasalia mikononi mwa serikali tendaji ya Kenya Kwanza kuona itakuwa ni vipi kwa miaka iliyosalia kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia ajenda walizotoa kuwaahidi Wakenya wapiga kura. Kwako Nimrod Taabu.
Kusema ukweli, namshukuru rais wetu kwa sababu maneno mengi aliyosema wakati wa kampeni mengi yamejaribu kuyatimiza. Nakumbuka alizungumza maneno ya mbolea, mbolea iliweza kushukishwa bei. Akazungumza maneno ya Hustler Fund, tuliona aliweza kuilaunch. Akazungumza maneno ya CBC, tunaona aliweza kuyafanyia kazi. Akazungumza maneno ya watu wa bodaboda wakati wa kampeni, akasema ya kwamba sekta ya bodaboda ni sekta imeajiri vijana wengi na lazima iheshimike. Na leo tuna furaha ya kwamba rais aliweza kutuletea mfumo wa pikipiki za umeme ili kuhakikisha kwamba bodaboda anapata pesa kidogo mfukoni baada ya kupunguza matumizi yaliyokuwa hapo awali.
Kwa hiyo mwaka mmoja kuna zile vitu amefanya na zingine sijaona. Kama Hustler Fund alisema atapea watu wajisaidie, lakini sasa hiyo inapeana pesa ndogo sana, to ingine inasaidia, mwingine hasaidiki. Ukipewa 300 tuseme kama kwa kibanda 300 utanunua nini?
Kiukweli sisi hatujaona matunda yote kutoka huu mwaka wote umeisha, kwa sababu haswa sekta yetu ya upande wa transport inatuumiza sana, haswa mafuta yakiwa juu huwa kuna lote inaendelea, na ndio watu wengi wanasisitiza kuwa gharama ya maisha lazima ishuke chini. Isiposhuka chini kunakuwa kuna hali ngumu kabisa, ambapo sasa unaona kila kitu hakiendi. Sasa hii kumetoka system ya kwamba leseni ambayo ilikuwa na klasi A kitambo, sasa hii imegeuzwa ikuwa imekuwa ni D1 na D2, na kama huna hiyo inasemekana urudi shule. Kwa kusema kweli, hapo waziri wa uchukuzi hapo lazima waangalie wananchi vile wanakuwa na hali ngumu. Sasa hii mtu ataangalia mambo ya masomo ama ataangalia mambo ya chakula ama ataangalia